Penda mama, VETA kweli ni moto moto, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, inasimamia na inatoa mafunzo ya ufundi nchini, inasimamia na inatoa mafunzo ya ufundi
Vijana oye! Vijana mpo? VETA oye! Chuo hiki cha Busokelo hapa Lufilyo ni mojawapo ya vyuo tulivyovichagua ili kupokea vijana wa maeneo haya: Rungwe, Kyela, Chunya, Ileje, Mbeya mjiji na wengine wako pale Mbeya, tumewasambaza. Na hapa tulitaka tulete vijana 173, lakini ambao wako leo ni 127. Kozi hii baada ya kuwa nimekagua leo, kesho kutwa ninaizindua pale Mbeya jiji rasmi kitaifa, naifanyia mkoani kwenu Mbeya. Hii maana yake nini? Kuja kutoa ujumbe wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa nini kozi hii imefunguliwa, malengo yake na mkakati ukoje. Leo sitasema sana, lakini nafurahishwa sana nilivyoona vijana wetu pale ndani. Tanzania nzima tuna vijana wasiopungua 45,000 tumewasambaza kwenye vyuo vyote vya VETA Tanzania. Kwa tumeleta vijana hawa 127 walelewe hapa, wafundishwe hapa, wapate kujua ufundi anaotamani yeye mwenyewe hapa. Kama anataka kuwa fundi mjenzi ajifunze VETA, anataka kuwa mkulima ajifunze hapa, anataka kuwa fundi seremala kama nilivyoona kule ndani ajifunze hapa, fundi cherehani kama nilivyoona kule ndani hapa, wa kiume na wa kike.
Naitwa Lilian Ngoka, mratibu wa mafunzo hapa VETA Busokelo. Mafunzo yanayotolewa yanatoa fursa ya wanafunzi kuweza kuajiriwa, lakini pia hata kujiajiri kulingana na mitaala ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mafunzo hayo, ili kuweza kusapoti sera ya serikali kwa ajili ya haya mabadiliko katika masuala ya viwanda, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo vijana wanafurahia, na hata ambao wameweza kuhitimu mahali hapa wameweza kuwa ni chachu kwa vijana wenzao ambao wako mtaani ili kuweza kuja kujifunza katika vyuo vya ufundi vilivyopo Tanzania nzima.
Ninaamini kwamba mimi hasa nasomea masuala ya umeme, mtaalamu umeme, lakini najua kabisa kwamba tunachokipata hapa ni cha msingi na kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu. Na nikienda mtaani kwa level 2 au ikitokea tu nimeishia level 2, najua kabisa uwezo wa kufanya kazi ninao na uwezo wa kujiajiri mwenyewe ninao. Na kwa upande au kwa mtu yeyote yule, ninaamini kabisa uwezo wa kujiajiri anao hata asipoendelea na level 3, na kile atakachokipata hapa anaweza akafanya kazi na kikamsaidia na kikasaidia jamii nzima pia.
VETA kweli ni moto moto, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, inasimamia na inatoa mafunzo ya ufundi nchini, inasimamia na inatoa mafunzo ya